Kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mgongano wa kimaslahi kwa viongozi wa kata ya Buza jijini Dar es Salaam umesababisha kudorora kwa soko la Buza ambalo ujenzi wake umegharimu fedha nyingi zilizotokana na nguvu za wananchi na wafanyabiashara wenyewe. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya viongozi wa soko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wamekiri kuwepo kwa mvutano baina yao, jambo linalopelekea hata wafanyabiashara ambao walihitaji kuwepo sokoni hapo kuendelea kufanya biashara zao katika barabara za mitaa ya Buza.
Kwa hiyo mimi nasema soko hili tulaumiwe sisi viongozi. Kuna kitu tu hapa katikati hapa kipo.
Wewe unahisi ni kitu gani?
Nadhani kuna maslahi watu huko barabarani, kwa sababu tulipanga watu tuwaambie waje hapa sokoni na choo kimekwisha. Sasa tunashangaa mpaka leo hawaji, na sisi tukikaa tuongee tunapanga siku zinaongezwa mbele tu. Sasa kwa kweli kabisa mimi nakiri kwamba soko hili limeharibika kwa sababu ya sisi viongozi.
Tatizo ni wafanyabiashara bado kubakia barabarani, ni kwamba bado hawajafatiliziwa.
Jitihada gani mmezifanya ili waweze kurudi kwenye soko lao?
Jitihada tumezifanya, tumefuatilizia kwenye ngazi husika zote, tumefuatilizia, lakini bado hapa kwa ombi kubwa ambalo tunaloliomba kwa viongozi wetu wa juu, tunamuomba hata mkuu wa mkoa aje hapa aliangalie hili soko na angalie hali za wananchi jinsi wanavyopata shida na kuharibu misingi yao. Mpaka sasa hivi hali imekuwa tete kimaisha kutokana na soko hili, hawazalishi kwa sasa, hamna wafanya biashara.
Wafanyabiashara ndo kama hivyo, wapo barabarani wengi tu, wameondoka kutokana na hali mbaya hapa sokoni.
Unaposema hali mbaya, tatizo ni nini?
Tatizo wateja waingii, wateja waingii wengi, yani wengi wanaongoza moja kwa moja barabarani. Na ukiuliza, yani ukichunguza kiundani, wanasema sisi tunafuata barabarani kwa sababu ndo wanako kuliko kwa na vitu vingi. Na wafanyabiashara hapa hawaji kufanya biashara kwa sababu ya kukosa wateja.
Sasa unashauri nini kifanyike?
Mimi namuomba Mheshimiwa Makonda aje sokoni aangalie hali halisi.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Jitihada iliyopo kata ya Dovya jijini Dar es Salaam ameiomba serikali kusaidia kuwekwa kwa alama za kuvuka pamoja na zile za kupunguza mwendo wa magari yanayopita katika barabara iliyopo jirani na shule hiyo kutokana na wanafunzi kupata shida ya kuvuka. Akiongea na Kurasa leo, mwalimu mkuu huyo huku akiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya Bwana Bruce Mbagwile amesema walimu wanalazimika kuacha kufundisha madarasani na kutoka nje kwa ajili ya kufanya kazi ya kuwavusha wanafunzi katika barabara hiyo ili kuwaepusha na ajali.
Hasara ambazo zinatokana na uvukaji ni kwa ajali mara kwa mara, wakati mwingine madereva wa bodaboda, magari. Sasa hata wazazi wengine wanadiriki kuja mashuleni kwa ajili ya kuwafuata watoto. Tulitamani maendeleo kweli, mimi nimeingia madarakani lami ilikuwa hakuna, lakini Mungu amejalia tumepata lami, lakini kila kizuri kina changamoto. Lakini kwa naomba tu serikali iweze kutusaidia angalau kuwe na alama kama kutoka na bango linaelekeza au zebra, ili madereva watimize wajibu wao kwamba eneo hili ni lazima tusimame ili vijana waweze kupita.
Kimsingi jukumu la kuvusha wanafunzi barabara si la mwalimu, lakini tunalazimika kwa sababu ya uhatarishi wa barabara hii. Barabara hii haina alama yoyote ya kuonyesha kwamba hapa ni kivuko cha watu au wanafunzi au aina yoyote ile ya hatarishi. Kwa hiyo mwalimu anapochukua jukumu la kumvusha mwanafunzi, maana yake anaacha jukumu yake kama mwalimu na kuja kuwasaidia wanafunzi kuvuka barabara.
Sasa una wito gani kwa serikali?
Tuiombe serikali kupitia kitengo cha TANROADS kwamba watuwekee alama za kuvusha barabara wanafunzi ili tusaidie kuepusha ajali za mara kwa mara ambazo wanafunzi hao zinawapata.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Uongozi wa serikali ya mtaa wa Machimbo katika halmashauri ya manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi wa mtaa huo kwa pamoja wameanza ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa ambayo sasa itatoa nafasi kwa wananchi kueleza kero zao kwa uwazi zaidi tofauti na ofisi ya awali. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo Bwana Rahim Maridadi ameiambia Kurasa leo kwamba ujenzi huo mpaka kukamilika kwake unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 8, fedha ambazo zimetokana na michango ya wananchi.
Lakini naomba tu wananchi kwanza wategemee kwamba huduma bora ambayo baada ya kumalizika ofisi wataipata, tofauti na pale tulipokuwa mwanzo, tuko kama kwenye kitundu cha ndege. Umeona, mtu unakuja pale, mtu anaweza kaa na siri zake anashindwa kuzieleza kwa sababu chumba kimoja niko mimi, niko mtendaji, niko na wajumbe. Lakini hapa kidogo patakuwa papana.
Kwa kuwa mwenyekiti wetu pamoja na wajumbe wake wameliona ili kwamba wananchi wake tunateseka, tunanyanyasika, wakawaona ili kwamba bora watengeneze ofisi kwa manufaa ya kwetu sisi wenyewe. Kwa kweli ni faida kubwa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.